Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la pili la Majilio, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Ambrosi wa Milano, askofu na mwalimu wa kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha nabii Isaya sura ya 40 aya ya kwanza hadi aya ya 11. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 12 hadi aya ya 14. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 18 aya ya 12 hadi aya ya 14. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akapotea? Je, hawaachi wale 99 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea? Hata akipata kumwona, amini nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 wasiopotea. Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, ni kualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutambua kuwa sisi wanadamu tuna thamani kubwa kwa Mungu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, injili yetu ya leo inamuonyesha Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wafuasi wake. Na leo Yesu anatoa mfano wa mwanakondoo aliyepotea kuonesha jinsi mwanadamu alivyo na thamani kubwa kwa Mungu. Na ndiyo maana Mungu, mpenzi msikilizaji, yupo tayari kutumia gharama kubwa ili mimi na wewe tusipotee daima. Na ndiyo maana aliweza kumtoa mwanawe wa pekee ili mimi na wewe tuliokuwa tumepotea tuweze kukombolewa. Na hivyo Yesu anaonyesha thamani ya kondoo mmoja ni mkubwa sana, na hivyo kondoo huyo ana thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana juhudi zinafanyika kwa ajili ya kumtafuta kondoo huyu mwenye thamani kwa Mungu ili aweze kupatikana. Na hii, mpenzi msikilizaji, inaonyesha dhahiri kwamba sisi ambao tumejitenga na upendo wa Mwenyezi Mungu, tumejitenga na uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa sababu tumekumbatia dhambi. Siku zote Mungu anatutafuta kuturudisha kama kondoo tuliokuwa tumepotea. Na huyu Yesu aliye mchungaji mwema, basi yupo tayari na yeye siku zote kutusogeza katika kundi lake ili kamwe tusiweze kupotea tena. Kama kipindi hiki cha Majilio, kipindi cha matumaini, kipindi cha ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, basi sisi ambao tumepotea kwa sababu ya dhambi ambazo zimesababishwa na sisi kuwa walevi, wabakaji, wasengenyaji, wevi, watu wa kijicho, waongo, wachoyo, watu tusio na kiasi, basi sisi tumepotea. Na hivyo tutumie kipindi hiki cha Majilio, kipindi cha kuja Bwana wetu Yesu Kristo, tukitumie vizuri kwa kukimbilia sakramenti ya kitubio ili iweze kuturudisha thamani yetu kwa Mungu na sisi tuweze kurudi katika kundi la Bwana wetu Yesu Kristo aliye mchungaji mwema. Basi mpenzi msikilizaji, kupitia injili hii ya leo, mimi na wewe kwanza Tutambue jinsi tulivyo na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, na tujitahidi basi kuilinda thamani yetu kwa Mungu kwa kuwaona wenzetu pia kuwa wana thamani kwa Mungu, na kamwe tusiwaache waangamie katika dimbwi la dhambi, bali tuwasaidie tuwe pamoja katika kundi moja ambaye mchungaji wetu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa kusisi kubaki katika kundi la Kristo, hakika ndivyo inavyopendeza mbele ya Baba yetu aliye mbinguni, kwa sababu ya sisi tulio wadogo tumerudi katika kundi la mchungaji mmoja, na hivyo kutakuwa na furaha huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateni Manolege Mbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Nawatakia Jumanne njema, tafakari njema, na huku tukiomba neema na baraka kwa maombezi ya Mtakatifu Ambrosio wa Milano, askofu na mwalimu wa kanisa. Yeye huyu alipewa daraja la uaskofu mwaka 374. Aligawa mali zake zote kwa maskini, na yeye aliweza kusoma maandiko matakatifu huku akiwafundisha watu juu ya imani Katoliki, na aliweza kumuongoza hata Mtakatifu Agustino ambaye aliweza kuongoka na baadaye kuwa mwalimu mkuu wa kanisa la Afrika na hata kanisa la ulimwengu. Basi Mtakatifu Ambrosio wa Milano atuombee mimi na wewe tuweze kutambua kuwa sisi ni tuna thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.